Serikali inakusudia kutatua mzozo unaohusiana na ujenzi wa hospitali katika ardhi ya kibinafsi eneo bunge la Naivasha. Siku mbili baada ya wakazi wa eneo hilo kubomoa kituo cha afya katika kituo cha biashara cha Kinamba, jimbo hilo lilibuni kamati ya wanachama 14 kusaidia kutatua mzozo huo wa miaka 8 ili hospitali ianze kuhudumia wakazi. Hii hapa taarifa hiyo.
Yako itakuja.
Wiki mbili zilizopita, wanachama wa kikundi cha Pareto cha North Karati, kaunti ndogo ya Naivasha, walivamia hospitali ya umma ya Naivasha na kubomoa sehemu moja, wakishtumu hazina ya CDF kwa kuijenga kwenye shamba lao ardhi ambayo kituo hicho kilikuwa ni chao, na kuongeza kuwa ilijengwa mwaka 2015 bila ujuzi wao.
Hii title ni ya nani tafadhali?
Kulingana na kamishna msaidizi wa Naivasha Mutua Kisilu, kamati hiyo ya wanachama 14 itajumuisha wawakilishi kutoka serikali ya kaunti.
We want to report that leo tumekubaliana mambo machache. Kwanza tumesema shamba kweli ni ya North Karate Pyrethrum, lakini hospitali nayo ni ya serikali na hatuwezi kuguza kitu ambacho kimejengwa pale. So tumekubaliana kwamba tutakuwa na mkutano kutokea Wednesday na kamati ndogo ili tuone vile tutaresolve zile differences zimekuwa hapo. Ukweli ni kwamba wananchi hawakatai dispensary ama health facility, lakini wanasema wangependa ikiwekwa hapo wawe pia ni sehemu ya hiyo dispensary.
Mwanachama wa kamati ya bajeti ya bunge la kaunti Alex Mbugua alitupilia mbali madai ya ununuzi wa ardhi inayozozaniwa na kuongeza kuwa wanaweza kufidia wanachama hao pekee.
Hili shamba lilikuwa la Pareto, wana Pareto, na tumewaambia kwamba hii kama ilikuwa community land itabaki kuwa community land, lakini tutafanya compensation ya macases ambazo zilikuwa katika our courts, na hapo ndio tumefikishana siku ya leo.
Haya yaliungwa mkono na mwakilishi wadi wa eneo hilo Elijah Mwaura, ambaye alisema wanachama wengi walikuwa na hamu ya kupata hospitali kwani ingehudumia wengi.
Ninaomba kama ndio niweze kujenga hospitali hapa juu natarajia governor ataweza kukuja soon, juu tuko na homecoming yangu na mheshimiwa mwenye alijenga hii hospitali, so ndio niweze kumuomba pesa ya kuendelesha hii hospitali, na sitaki iwe dispensary, iwe health center, ndio at least wananchi wanaweza kusaidikia mahali pale. So ndio tunaomba hawa tuweze kuelewana, na ndio tumetengeneza kamati kidogo ndio tuweze walete maoni ya wale side wenye wana oppose na wenye wana propose hospitali, ndio tuweze kuelewana, ndio hata tukileta nini hospitali hapa itakuwa tumeelewana sisi wote.
Tuwezi peana bure, mtu anakuja aweke hospitali hapa anasema ni hospitali na sisi tunajua ni nyumba, kwa vile hakuna ile title alitumia kuweka hii nini. Kwa hivyo alijenga na nguvu yake. So ningependa niseme hospitali ni mzuri, na tungeomba mheshimiwa wetu, hata kama yani serikali itanunua ama county government kama itanunua, lakini wenyewe wawe compensated, walipwe pesa, lakini sio ile pesa ya kutumba. Si tuko na maploti hapa, tunajua the current value vile wanau.